Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi, warigani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako ya Winner Media, nikiwa nimekusogezea kikosi cha Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa msimu uliopita. Msimu huu wameanza kuanza kutafuta ubingwa wao mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakiwa na mwendelezo wa kutokupoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Leo wana mwendelezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara mara baada ya kuweza kutoka katika dabi ya Kariakoo kupata ushindi. Sasa wanaelekea katika mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania. Ninacho kikosi hapa ambacho kitakachoongoza katika mashambulizi ya kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu. Kikosi hicho kimetolewa na kocha Miguel Gamondi kama ifuatavyo, na mimi nimekusogezea hapa uweze kujua ni yapi ambayo yameweza kujili katika siku hii ya leo katika mtanange huu na kikosi gani ambacho Miguel Gamondi ameweza kukitangaza. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, lakini bila kusahau ya kwamba pindi utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuungana na sisi mwanzo mwisho dakika zote ukiweza kutizama hapa. Karibu na uungane na mimi mwanzo mwisho. Bana, mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kule Chamazi Dar es Salaam, ambako utakwenda kushuhudia game hiyo ikiweza kupigwa na klabu ya Young Africans. Wanakuambia kwamba hawahitaji kudondosha alama hata moja, wanakuambia kwamba alama zote wanazihitaji. Wanazihitaji kwa kikosi kipi hiki hapa ambacho golini atasimama Djigui Diarra Screen Protector, ukiweza kushuhudia uwezo wake kwa sasa. Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa bora kweli kweli ambao kwa sasa huwezi kuacha kuelezea ubora wake katika magolikipa namba 5 bora pengine Afrika, bila kuacha kutaja jina la Djigui Diarra, utakuwa unawakosea heshima wananchi, lakini atakuwepo katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania akionyesha ubabe wake wa clean sheet, mpaka sasa hajaguswa kabisa langoni kwake, nyavu zake hazijatikiswa na mpinzani wa aina yoyote katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri akiwa nao katika siku hii ya leo akiingia katika gemu hiyo. Lakini kwa upande wa beki namba 2 utakutana na kitasa kutoka kule nchini Ivory Coast kikiweza kupiga nafasi ya beki namba 2 na kuweza kupandisha mashambulizi na kurudi kukava nafasi zote. Si mwingine bali ni beki kitasa Atola Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli kwa upande wa klabu ya Young Africans, mbavu ya kulia ambayo imesheheni ujazo mzito kweli kweli. Upande wa beki namba 3 utakutana na wenyewe wanapenda kuita siku hizi boda boda kutokana na namna ambavyo mbio zake anavyokimbia, mikimbio yake. Utakwenda kushuhudia game hiyo kwa ubora mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans leo hii. Sio mwingine bali ni Issa Shadrack Boka, miongoni mwa nyota ambao wana kasi, wana nguvu, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao hapa. Nazungumzia Issa Shadrack Boka, moja kati ya mabeki ambao wanacheza nafasi ya kiungo muda mwingi kabisa, anakuwa eneo la juu la mpinzani. Hiyo ndio sifa yake moja kubwa sana. Lakini kwa upande wa beki namba 4 utakutana na Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambayo imekaa imetulia, haina mambo mengi, beki ambayo inajua kazi yake ikiweza kusimamisha hapa nazungumzia ule upande wa ulinzi mpaka sasa nyavu zao zikiwa hazijatikiswa na timu yoyote, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo wako vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande hapa nazungumzia beki namba 5 utakutana na Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli katika upande wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ubora wa Ibrahim Bacca, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli, licha ya kuweza kuonesha ubabe wake katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mchezaji wa klabu ya Simba Leonel Ateba, anazidi kuweza kukipaisha zaidi kiwango chake na kuonesha kwamba yeye sio beki wa level za kawaida kabisa. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba 6, utakutana na mtu mwingine si mgeni machoni kwako, ufundi wake na ubora wake ndio umefanya kuwepo hapo, si mwingine bali atasimama Jonathan Mkude, akisimama katika eneo la namba 6. Mwalimu amependa kumpumzisha Khalid Aucho kwa siku hii ya leo na kuweza kuwatumia viungo wengine waweze kuifanya kazi yao vyema kabisa. Shughuli ya Jonathan Mkude kila mmoja anayefahamu katika eneo la namba 6, na amekuwa na ubora huo mkubwa toka alipotoka mpaka alipofikia katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Uwezo wake unazidi kujidhihirisha na kocha Miguel Gamondi umwambie kitu kwa Jonathan Mkude, shughuli ambayo huwa anaifanya sio ya kitoto. Lakini kwa upande wa namba 7 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli akiendeleza ubora wake katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa na mabao 4 katika mechi za ana mabao matatu katika mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao iko nao Maxi Mpia Nzengeli katika eneo hilo la namba 7. Namba 8 sasa utakutana na Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, moja kati ya viungo wanakata umeme kweli kweli. Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji ambao ni miongoni mwa viungo ambao wana uwezo wa kukaba katika nafasi yake, na wakati mwingine ukikaa vibaya Mudathir Yahya anaweza akakupigia simu ya goli, yeye akikueleza kwamba nimefunga tayari huku. Ndio sifa kubwa ya Mudathir Yahya na ndio nafasi ambayo mara kadhaa kocha Gamondi amekuwa akimtumia katika eneo hilo la namba 8. Lakini kwa upande wa namba 9 sasa hapa utakutana na Prince Mpumelelo Dube. Mwendelezo bado hujakaa vizuri katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wengine wanasema pengine labda timu pinzani zinawakamia sana hapa nazungumzia washambuliaji wa klabu Young Africans. Mpaka sasa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga bado haijaita kama ilivyokuwa katika msimu uliopita. Mpaka sasa hakuna hapa nazungumzia washambuliaji ambaye ana goli katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sio kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube, wala sio kwa upande wa Jean Othos Baleke, wala hapa nazungumzia Kennedy Musonda. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukaona pengine bado gari lijawaka ipasavyo. Lakini kwa upande wa namba 10 utakutana na Clatous Chota Chama akiweza kuanza katika mchezo huu. Alitokea katika sabu katika mchezo wa dabi na kuweza kusababisha upatikanaji wa goli baada ya free kick ambayo aliweza kuipiga na Maxi Mpia Nzengeli akaweza kumalizia mara baada ya Musa Kamara kuweza kutema ule mpira, na yeye hapa anazungumzia Max Nzengeli kuweza kuweka kimiani. Lakini unapozungumzia kuhusiana na namba 11 atakuwepo Profesa Waboli, si mwingine bali hapa unazungumzia si mwingine ni Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, namna ambavyo huwa anaondoka na kijiji chake. Leo tutakwenda kushuhudia, je, itakuwaje kwa upande wa JKT Tanzania, wataweza kuhimili mikiki mikiki ya Profesa hapa nazungumzia Pacome Zouzoua. Hii ni shughuli nyingine katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Maoni yako ni upande wa comment, pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, chaguo namba 1 kwa lugha hazimu ya Kiswahili ambayo inasikika duniani kote, na wewe umefanya maamuzi sahihi kuweza kuichagua kwa kuweza kutusikiliza mwanzo mwisho.